Bosika. Ikarabashirere bandarababosu. Yekarababandoroboshirereba. Yekerebabandarabashirerebosu. Yesu, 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 Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Iparabashimamandoroboshi. Rekarabasakarabandereboshararabo. Arabosaka. Yekarabasaka. Ninaona kuna utukufu umeshuka wa ajabu hapa. Kwa kila aliyejiachilia kuna nguvu inamtembelea. Kwa kila aliyejiachilia kuna nguvu inamtembelea. Naona Mungu anagusa tumbo la mtu. Naona Mungu anagusa kifua. Anagusa uchumi wa mtu. Jifunze kujiachilia mbele za Bwana. Umenitoa mbali, mbali, mbali sana. Umenitoa mbali, mbali, mbali sana. Unaamini Mungu amekutoa mbali? Unaamini Mungu ana makusudi na maisha yako? Unaamini Mungu ana haja na wewe? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unavunjika moyo? Kwa nini unawapa hatua maadui zako? Mungu ananiambia anakupenda. Mungu ananiambia ana haja na wewe. Mungu ananiambia ana makusudi na wewe. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unavunjika moyo? Rikarabashakarabasaya. Hey, hey, hey. Yes, kuna nguvu, kuna nguvu. Usizuie, usizuie. Aliye roho, aliye sirini, anahudumiaga walio sirini, walio rohoni, waliojiachilia. Rikarabashakarababa. Namwamini Mungu, namwamini Mungu yuko hapa. Namwamini Mungu yuko hapa. Namwamini Mungu yuko hapa. Fungua moyo wako, ndio. Shikarababasaka. Lete te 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 te. Mungu amekutoa mbali. Hapo Mungu amekutetea sana. Amekutetea sana. Amekuvusha mauti nyingi sana. Umekula vyakula vya kufisha lakini haujafa. Jinsi gani Mungu ana haja na maisha yako? Jinsi gani Mungu ana makusudi na wewe? Yesu, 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 Yesu. Umenitoa mbali, mbali, mbali sana. Umenitoa mbali, mbali, mbali sana. Umenitoa mbali, mbali, mbali sana Yesu. Umenitoa mbali, mbali, mbali sana. Umenitoa.
Umenitoa mbali, mbali, mbali sana.
Hey, hey, mbali. Umenitoa mbali, mbali, mbali sana. Umenitoa, umenitoa mbali, mbali, mbali sana. Umenitoa, umenitoa mbali, mbali, mbali sana. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele kwa utukufu. Chapia Bwana Yesu makofi kwa utukufu, sio kwa kawaida. Shangilia tena Bwana Yesu. Chapia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Shangilia Bwana. Chapia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! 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 Yesu! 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 Haleluya! Haleluya! Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Ni wakati mwingine mzuri tunapokwenda kumleta mtu wa Bwana, nabii wa Bwana, mtumishi wa Mungu. Jifunze unapokuwa kwenye nyumba ya Bwana, fungua moyo wako. Lolote laweza kutokea kwenye nyumba ya Bwana. Wewe ni chombo, Mungu anaweza akakutumia. Basi napenda kumleta mtumishi wa Mungu, simama kila mmoja.
Anapokaribia kwenye madhabahu, piga makofi na vigeregere. Shangilie tena Bwana Yesu. Karibu mtu wa Bwana. Chapia Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Amen. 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 Naomba tukae. Naomba tukae. Mungu akubariki sana. Naomba tukae. Kila mmoja achukue nafsi yake akae. Barikiwe sana. Chukua fursa ukae. Na nitaomba, ninakusihi sana leo, hakikisha uwe na daftari na kalamu. Hakikisha uwe na daftari na kalamu. Hakikisha uwe na daftari na kalamu. Hakikisha kabisa unayo daftari yako na kalamu yako. Usije kanisani kama unakuja kutembea ama kutalii. Alafu ninakuomba pia utulivu uwepo sasa. Watoto kutoka toka nje, utulivu uwepo. Utulivu uwepo kabisa. Kila mmoja akae mahali pake atulie, ili tujifunze. Amen. Amen. Sema amen. Sema tena amen. Amen. Ninaomba, natamani tujifunze kabla ya tujafanya mambo mengine. Kumbuka tunajifunza kwa ajili ya habari ya roho. Nilisema kwamba tulipoanza kufundisha kwa habari ya nafsi, Roho Mungu akaniambia tuanze mwanzo afu tufuate ya pili. Tuanze mwanzo alafu tufuate ya pili. Na tumeanza kwa ajili ya mambo ya roho. Katika vitu ambavyo kanisa unatakiwa uvifahamu sana na uvijue sana ni vitu vya kiroho. Ukifahamu kuelewa mambo ya rohoni, utakuwa umejisaidia mwenyewe, umesaidika kwa kiwango kikubwa sana kwa ajili ya kuweza kuitawala maisha ya hapa duniani, kwa ajili ya kuweza kufaulu, kusurvive hapa duniani. Ukikaa kwenye kanisa lolote na usipojua siri ya ulimwengu wa roho, kuna matukio yatakwenda kupata ambayo hautaweza kuyatatua kwenye mambo ya mwili. Hautaweza kuyatatua, hautoweza kuyatatua. Na utajitahidi kuyatatua, hayatawezekana kwa sababu kiini chake ni rohoni. Unajua maisha ambayo tunaishi hapa duniani, matokeo yake ni maisha ya rohoni jinsi yalivyo. Maisha ya rohoni ni sababu kubwa sana ya maisha yetu ya hapa mwilini. Vita ambavyo mwanadamu huwa anapigana navyo kwenye ulimwengu wa roho huwa ni vita vikubwa sana na vikali sana kuliko vita vya mwilini. Unajua si rahisi mwilini kila mwezi kila mwezi upigane na mtu. Sio rahisi mwilini kila mwezi utukanane na mtu, sio rahisi. Sio rahisi mwilini kila mwezi unakuwa unapigana na watu mangumi. Lakini ni rahisi sana kwenye ulimwengu wa roho, kila siku unagombana na watu. Kila siku kuna vita vipo kwenye maisha yako. Na Hii ndo maisha ambayo Wakristo wengi tunajisahau. Unakuja kuona matokeo yanatokea ya biashara kuharibika, matokeo yanatokea ya kazi kuharibika, matokeo yanatokea mwanaume kukimbia, mwanamke kukimbia, matokeo yanatokea, unaanza kulaumu, kumbe yameanza kwenye ulimwengu wa roho. Ziko indicator kubwa sana ya ulimwengu wa roho ambao inaanza kwenye maisha ya mwanadamu baada ya miaka 6 iliyopita, baada ya miaka 7 iliyopita, baada ya miaka 10 iliyopita, inakuja kutokea leo. Sasa tukianza kukutatulia hapa mwilini, kumbuka ni vita ambavyo vimeanzia rohoni. Ni mapambano ambayo yameanza zamani katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuja kuviondoa hapa tunahitaji, sitaji nikuombee leo tu. Na ndio maana niko nasikitika kwa mtu ambaye ukimwombea leo afu anapotea. Ukimwombea kesho anapotea. Ukimwombea baada ya siku ngapi anapotea. Nasikitika sana na mtu wa namna hiyo. Kwa maana ili kuishinda roho inahitaji uwezo sana na vita kweli kweli. Tuna vita vingi sana ambavyo tunapambana navyo katika ulimwengu wa roho. Na ziko roho nyingi sana ambazo zinafanya vita na sisi. Labda niongee hivi. Hautakaa ukapokea kitu unachokihitaji kama haujafaulu kuishinda roho inayoshindana na hicho kitu unachokihitaji. Hii naomba uelewe sana. Chochote ambacho unachokihitaji hapa duniani ili kiweze kutokea, huwa kuna roho ziko nyuma yake. Hii ufahamu. Ili upokee vitu vingine vinahitaji ile roho uwe nayo. Na ndio maana kuna mafanikio fulani hutayapata hata ufanyeje, kwa sababu ile roho haipo. Ile roho ya mafanikio haipo na hujawa nayo. Ziko baraka ambazo hautozipata kwa sababu ile roho hauna. Mpaka tu Mungu akusaidie uweze kupokea ile roho. Mpaka Mungu akusaidie ile roho uwe nayo, ndio utaanza kuona upenyo. Hili ni jambo msingi sana ufahamu. Swala la pili, hautoingia kwenye muujiza kama pia haujashinda zile roho ambazo zinashindana wewe kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna roho nyingi sana ambazo zinashindana na mtu, nyingi sana kuliko kawaida. Mpaka uje uzishinde, unahitaji nguvu ya ziada. Unahitaji mapambano kweli kweli. Ukishinda hizi roho unashinda maisha yako. Sasa tunapofundisha mambo ya rohoni, anza kunielewa sana na unielewe kwa umakini sana tena sana. Sasa katika moja ya roho ambayo tunataka tuanze nayo, maana ni roho kubwa sana ambayo shetani anaifanya sana kwenye ulimwengu wa roho ili kuzuia hatima ya mtu. Kila mmoja ana hatima yake. Hakuna asiyekosa hatima, kila mmoja ana hatima yake. Lakini hii roho shetani anaizuia sana kwa ajili ya kuharibu hatima yako. Na usipoichukulia makini huwa ni mbaya sana. Unaweza ukaishi hatima yako ikaharibika na usipokee. Hebu andika somo hili sasa. Usiruhusu roho ya uchungu kukutafuna. Usiruhusu roho ya uchungu kukutafuna. Uandike kwa umakini sana. Usiruhusu roho ya uchungu kukutafuna. Nimesema katika moja ya silaha kubwa sana ya shetani ili kuanza kuharibu hatima ya maisha ya mtu, ili kuharibu mwelekeo ya maisha ya mtu, mara nyingi shetani umuinulia ama umletea roho ya uchungu. Roho ya uchungu ni roho ambayo inatafuna mamilioni ya watu wengi duniani. Roho ya uchungu huwa inatumika kwa namna ambavyo huwezi ukaielewa na ukafahamu, lakini ni roho ambayo huwa inamuua mtu, inamtafuna mtu ndani kwa ndani, Inamsaga mtu ndani kwa ndani hadi anaangamia taratibu pasipo kuona mema yoyote ya maisha yake. Na hii roho huwa inaanza kwenye ulimwengu wa roho. Hii roho haianzi kwenye ulimwengu wa mwili. Na ikitokea kwa bahati mbaya kwenye maisha yako, shetani ameshafaulu kuiweka roho ya uchungu kwenye maisha yako, itakutesa sana, itakusumbua sana mpaka uje uishinde. Unahitaji ukombozi. Unajua, there is the people, kuna watu ambao inafika hatua si kuwaombea tena, wanahitaji wakombolewe. They must be delivered. Hii roho ni mbaya kuliko unavyojua. Ziko roho zaidi ya 12 ambao zinazuia mafanikio ya mtu. Kwenye redio niliongelea roho ya mauti. Hii roho ambayo inaongelea pili, naomba unisikilize sana. Kuna mauti inayofanyika ndani yako kimya kimya, ndani ya hatima yako, ndani ya maisha yako, kwa sababu ndani kuna roho tayari ya uchungu ambayo shetani ameshaiweka. Nisikilize kwa makini. Usipofaulu kuigundua mapema na kuijua mapema na kuipaini kama ni yenyewe, itakuua bila kupokea mema yote. Itakuangamiza pasipo kuona mema yote. Hii roho ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Ni mbaya sana kanisa. Na kama imeisha kutafuna miaka mingi, yani tunahitaji Mungu akusaidie tukuponye mapema kabla ukombolewe. Maana ikimtafuna mtu huwa inamtafuna vibaya kama kidonda. Na kidonda cha roho ya uchungu huwa hakiponi kawaida. Hakiponi kawaida. Huwa kinahakikisha kinakutafuna mpaka unaharibikiwa hadi maisha yako yanafika hatua hauoni lolote linalofika kwenye maisha. Lolote ambaye ni nzuri, lolote ambaye ni la baraka au lipokee. Sikiliza, nisikilize kwa makini. Na ndio maana nakwambia mtu aandike kwa makini sana. Na kama utashinda kuandika, nisikilize kwa makini. Maisha ina matukio mengi sana. Dunia imebeba matukio mengi. Mwanadamu ana matukio mengi sana. Na ndio maana jifunze hivi, tukio ambalo linatokea kwenye maisha yako, jitahidi lile tukio lolote lisifanyike roho. Hakikisha tukio ambalo linakupata kwenye maisha yako unalishughulikia mapema kabla lijawa roho. Usiposhughulikia matukio ambayo yanakupata mapema na ikaje kafanyika roho, ni hatari sana. Big problems. Hebu naomba ufungue Waefeso ile sura ya 4. Biblia inaongea hivi. Katika Waefeso ile sura ya 4. Waefeso ile sura ya 4 na ule mstari wa 26, Biblia imeandikwa hivi: muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Waefeso ile sura ya 4 na ule mstari wa 26. Muwe na hasira lakini msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Kwa hiyo Biblia inatuambia tukio linaweza likatokea kwenye maisha ya mtu, lakini lile tukio limetokea, jitahidi kabla jua lijazama, lile tukio ambalo limekupa uchungu lio limeondoka. Lile tukio ambalo limekutesa lio limeondoka. Lisipoondoka lile tukio, likiendelea kesho na kesho kutwa, linatengeneza roho. Na ile roho ikiingia ndani, amani roho ya uchungu, moja kwa moja maisha yako yanaanza kutafunwa. Maisha yako na hatima yako inaanza kutafunwa. Kushinda roho si kazi rahisi kama unavyofikiria. Na hii ndio inamtafuna mtu mpaka leo. Roho ya uchungu, haijalishi ni askofu, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni nabii, haijalishi ni mtume, haijalishi ni baba, ni mama, ni kaka. Ikitokea ameingiliwa na roho ya uchungu, maisha yake yatatafunwa, hatima yake itaharibikiwa. Vyanzo vya roho ya uchungu ama vyanzo vya uchungu. Unisikilize kwa makini sana. Vyanzo ambavyo vinamfanya mtu anaweza akapatwa na uchungu. Vyanzo ambavyo vinaweza kumpata mtu na akaingiliwa na roho ya uchungu. Unajua, natamani mtu yule ambaye uchungu umempata kama tukio, lakini uchungu simpate kama roho. Uchungu umempata kama tukio, lakini uchungu simpate kama roho. Labda niongee nini maana neno uchungu, labda niongee hiyo kwanza. Nini maana neno uchungu? Maana neno uchungu ni maumivu ya ndani yaliyobeba hasira na huzuni ndani ya maisha ya mtu. Uchungu maana yake ni maumivu ya ndani ya moyo yaliyobeba hasira. Hasira na yani yaliyobeba hasira kali sana ndani ya moyo wa mtu. Roho ya uchungu huwa inamuongeleshaga mtu. Roho ya uchungu ina kanuni ya kuongea. Roho ya uchungu, na ubaya wa maongezi ya roho ya uchungu, haiongeagi mema. Haiongei mema kwako wewe mwenyewe, haiongei mema kwenye biashara yako, haiongei mema kwa mtu yeyote ikitokea umeweka uchungu kwa ajili yake. Roho ya uchungu is a killer, ni mauaji, ni roho ya mauaji. Ni roho inayoua. Ni roho ya uchungu, ni roho ambayo inamuua mtu mwenyewe na ni roho ambayo inaua mtu mwingine. Ukiona mtu anaweza kujipa sumu akafa, kuna uchungu umekaa ndani yake ambao anahisi solution yake ni kufa. Ukiona mtu anaweza kumwekea mtu mwingine sumu, ni uchungu ambao umekaa ndani ya moyo, ambao anaona yule mtu apotee kwenye macho yake, ndo at least atajisikia amani ndani ya moyo. Ukiona mtu hawezi hata kumsemesha mke wake ama mume wake ama rafiki yake, ni uchungu ambao umemtafuna kiasi kwamba anatamani huyo mtu apotee mbele yake. Shetani anaitumia hii silaha ya roho ya uchungu kutesa na kuangamiza maisha ya mtu, hata kama ana uwezo wa aina gani, hata kama ana degree, ana masters, Ana vitu vikubwa ambavyo vinamfurahisha, lakini roho ya uchungu ikiingia ndani, bitterness ni uchungu. Yaani ukisikia uchungu ni uchungu. Hakuna dawa yote ya uchungu utakaimeza sura yako ikae ifurahi. Hakuna. Hakuna kidonge chochote chenye uchungu ambao utakunywa alafu urizike. Hakuna dawa ya uchungu utakaikunywa urizike. Lazima tu utahisi kusimka, na ndivyo ilivyo uchungu ambao ni uchungu wa roho. Unahisi piga kelele sana. Haleluya. Unahisi unatafunwa kwa kiasi ambacho mpaka wewe mwenyewe ujielewe. Unahisi, yani unahisi, sijui unahisije. Uchungu ni mbaya sana hilo. Haleluya. Vyanzo vya roho ya uchungu, namba moja. Namba moja. Namba moja ni maisha ya kutokusamehe. Maisha ya kutokusamehe. Mtu yeyote ambaye ana maisha ya kutokusamehe, kuwa makini sana na mwanadamu yoyote, haijalishi ni nani yako. Kama kuna tukio limetokea kwake, kama kuna tukio limempata, kama hajafaulu kusamehe na kuachilia, huyo mtu ni hatari. Unaweza ukashangaa ukaingia chumbani mwake ameshajitundika. Unaweza ukafika mahali ukakuta ameshaharibu hata vitu vyote ndani. Naongea na watu, sikiliza kwa makini sana. Roho ya kutokusamehe ni sababu sana ya kumletea mtu uchungu. Dunia ina matukio mengi na wengi wanatuuzi. Shetani siku zote huwa ni mjanja sana. Na shetani huwa anatumia watu wa kukoseshe furaha. Shetani huwa anatumia watu wa kunyime amani. Shetani huwa anatumia watu wawe kikwazo kwenye maisha yako. Kuna vitu mtu anaweza kavifanya, ukimwangalia unajiuliza huyu ni mwanadamu au ni pepo? Ukimwangalia huyu kweli, huyu mtu, yani ukimbeba moyoni unaweza ukabeba uchungu hata kumwangalia, kutokumwangalia usoni. Unaona mtu hana ustaarabu, hana utulivu. Yaani maisha yake tu yanavyoishi, yanaishi kumkosea mtu mwingine. Yanaishi kuharibu mtu mwingine. Ukimbeba moyoni sana ni hatari. Atakutengenezea uchungu ambao utakufanya nyongo ianze kukutafuna na uharibikiwe. Na ndio maana kuna watu rangi inabadilika kwa sababu uchungu ni sumu inayembadilisha mtu. Sikiliza. Haleluya. Biblia inasema katika Mathayo ile sura ya 6 na mstari wa 14. Mathayo ile sura ya 6. Naomba uwe makini sana. Naomba utulie, usilale tafadhali. Mathayo ile sura ya 6. Nataka nikufundishe sana leo. Nataka tushinde hizi roho ili uingie kwenye hatua yako. Usiposhinda hizi roho, miaka nenda rudi nitakukuta pale pale. Mathayo ile sura ya 6 na ule mstari wa 14, Biblia imeandikwa, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba wa mbinguni atawasamehe. Msipowasamehe watu makosa yao, na Baba wa mbinguni hatawasamehe nyinyi makosa.
Kumbe tunaona kusamehewa na Mungu inategemea na wewe umebeba roho gani ya kusamehe. Unaweza ukaingia kwenye maombi ya toba, unaweza ukaingia kwenye maombi ya rehema, lakini usisamehewe, kwa sababu na wewe pia kuna mtu hujafaulu kumsamehe. Kuna mtu bado haujamsamehe. Kwa sababu hiyo na wewe upo kwenye nguvu hiyo, Mungu hawezi kukusamehe. Kwa Mungu anatuonesha kwamba kama mimi ninavyowasameheni nyinyi makosa yenu, ndivyo na nyie pia msamehe watu makosa yao. Kwa maana makwazo hayana budi kuja, haijalishi ni aina gani. Usipofaulu kusamehe, lazima kuna roho ya chuki itaingia. Roho ya chuki ikiingia inakupa roho ya uchungu. Uchungu ikiingia ndani, uwezi ukaishi na mtu salama. Utaishi naye, lakini kuna matukio unakuwa nayo rohoni juu yake. Kufaulu kusamehe, nimefundisha mara nyingi kwamba kusamehe kwa matukio yoyote yanayomtokea mtu ni kwa faida yake mwenyewe. Kusamehe huwa si kwa faida ya yule aliyekukwaza. Na ndio maana nimesema kuna watu wanatumiwaga na mapepo. Ukitaka kuomba, ukitaka upokee msamaha kwa mtu ambaye ndani yake hana hiyo roho ya kusamehe ama ya msamaha, hautaipata. Na ndio maana tamani kufundisha watu wa Mungu, kuna vitu lazima uviombe uvipate. Unajua kuna mtu hana roho ya kusamehe, hana hiyo roho. Na ndio maana you must pray about that spirit. Ombe hiyo roho iwe kwako. Hana roho ya kusamehe. Kuna watu wanaga roho ya kusamehe. Kuna mtu hata kama amekukwaza kiasi gani, hautokaa ukaona amekuja kukuomba msamaha. Yaani hiyo roho hana. Hautaona anakuja na kupigia magoti, naomba unisamehe. Haijalishi awe mke wako, mume wako, atatafuta tu muendelee kuishi pasipo kuomba msamaha. Anataka tu muendelee. Maana hiyo roho hana. That spirit haimo ndani yake. Kwa hiyo roho ya msamaha inakusaidia wewe kwa ajili ya hatima ya maisha yako. Hebu sema kwa damu ya Yesu, naipokea hii roho leo. Inua mikono miwili juu, sema kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nipe roho ya kusamehe. Nipe roho ya kusamehe. Nipe roho ya kuachilia kwa matukio yoyote yaliyowahi kutokea kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, nakuomba leo, nipe roho ya kusamehe. Nipe roho ya kuachilia. Nipe roho ya kusamehe. Ile roho ambayo imeondoka kwangu ya kutokusamehe, naiomba leo iwe juu yangu, nimsamehe yoyote yule aliyenikwaza, aliyeniuzi. Nipe roho ya kusamehe kwa jina la Yesu. Sema amen. Piga Yesu makofi. Ipokee hiyo roho kwa jina la Yesu. Sijakusikia. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Nikusikie kwa bidii. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Nisikie tena sauti yenye uhai na uzima. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kusamehe kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kuachilia kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kusahau matukio kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Amen. Naomba unisikilize. Haleluya. Naomba unisikilize sana tena kwa umakini. Roho ya kutokusamehe ni sababu ya uchungu. Amenikosea. Ni sababu ya mimi leo mlemavu. Ni sababu ya mimi leo kuachika. Ni sababu ya mimi leo kutokusoma.
Ni sababu ya mimi leo. Unajua kuna namna watoto wamebeba uchungu juu ya wazazi wao. Ana uchungu juu ya mama yake, ana uchungu juu ya baba yake. Kuna namna mama ana uchungu juu ya mtoto wake. Liko tukio limetokea, kuna tukio mtoto amefanya, kuna tukio baba amefanya, kuna tukio mama amefanya, linamfanya mtoto abebe uchungu kwa ajili ya mama yake. Ukimwambia nenda kwa mama, siwezi. Samee mama, siwezi kusamee. Samee baba, siwezi. Ana uchungu moyoni kwa ajili ya mama yake. Ana uchungu moyoni kwa ajili ya mtu ambaye amefanya maisha yake yaharibike leo. Na si uchungu wa siku mbili tatu, limeshakuwa miezi na miaka, mpaka leo bado ana uchungu na hicho kitu. Nitakwambia baadaye hasara kubwa ya uchungu. Na kwa nini leo uendelee? Kwa nini leo unateseka? Kwa nini leo unakufa na unaishi uchungu wa kutokusamehe? Liko tukio limetokea kwa mke wako ama kwa mume wako, haijalishi ni tukio gani, lakini limekufanya ubebe uchungu mkubwa sana kwake. Hii roho imekutafuna miaka mingi. Kuna mchumba alikuahidi kukuoa, lakini alivyoondoa uchumba kwako hakukutaarifu, hakukupa taarifa, uliona tu ameshakuwa na mwanamke mwingine. Na ndio maana devil knows that nikitaka nimtese mtu lazima nimuingizie roho. Haleluya. Lazima nimuingizie roho. Na ndio maana wanawake wengi wanakurupuka mapepo sana. Wamama wengi maisha yao yanaishi hana furaha kwenye uso wake, hana amani ndani ya kipaji cha uso wake. Ukimwangalia usoni, uso wake haina amani, uso wake hauna furaha. Nini? Kuna uchungu ambao anao kwa mtu aliyemwahidi vizuri na akamwambia na akamhakikishia nitakuoa, lakini hajamwambia tumeachana, lakini ameona tu ameshaanza kuchumbia mtu mwingine. Imempa uchungu kiasi kwamba anatembea mpaka leo hii amemshika yule mtu moyoni, ana uchungu kwa ajili ya yule mtu. Ina madhara makubwa sana juu ya maisha. Haleluya. Chunguza kinachokutafuna leo maisha yako yasiendelee ni kipi. Chunguza kinachokutafuna. Uchungu inatafuna. Uchungu ni sumu ambaye ni mbaya, sumu kali, tena kali kuliko. Inaitafuna. Hakuna ambaye atakayeona mema aliyebeba uchungu ndani. Hautaona mema. Lazima hii roho itoke ndio utaona mema ya maisha yako. Haijalishi ni matukio gani, naomba unisikilize. Haijalishi ni yapi yametokea kwako. Watu wengi leo hii wameshindwa kutimiza ndoto zao, wameshindwa kutimiza hatima yao, wamezira hadi kufanya mambo ya msingi walikuwa wanayafanya kwa sababu ya tukio liliwahi kutokea kwa mtu ambaye kumtegemea, kwa mtu ambaye alimwamini sana, kwa mtu aliyempenda sana. Ile tukio lilipotokea likampa uchungu kiasi kwamba toka siku ile ndo hatima yake ilistaka. Toka siku ile ndo mambo yake yaharibikia pale. Unaanza kutafuta kujitoa, hiko roho ilikupata siku ile ya uchungu, siku ile ile tukio ya yule uliyemwamini, rafiki yako uliyemwamini, ya yule uliyemwamini, umefanya naye biashara pamoja, amekudhulumu akakimbia na pesa, ya yule uliyemwamini kwa gharama kubwa, lakini yeye ndo amekuwa sababu ya kufukuzisha kazi, ya yule uliyemwamini, lakini yeye amekuwa sababu ya wewe kuharibikiwa. Leo hii unaishi, unakuwa unaongea tu hivi, fulani anataka nifanyia hivi, ndo lugha inabaki. Fulani anataka nifanyia hivi, kweli fulani anataka nitendea hili, kweli fulani. Sikiliza, Yeye anaendelea, wewe unatafunwa kiasi kwamba maisha yako yameshakwama. Hayapigi hatua tena. Unabaki useme fulani ni kweli amekufanyia hivyo, hayana budi. Lazima uachilie, uanze maisha mapya. Pasipo kuondoa uchungu lazima. Ndugu, hakuna mema utakayoiona. Ubaya wa roho ya uchungu hailetagi mema. Chukua dawa chungu unywe sana, hata ukilamba sukari utahisi na ile sukari imekuwa chungu. Unaweza ukakataa hata kula mandazi, ukahisi ile mandazi pia ni machungu, maana ulichokula ni kitu kichungu sana. Kwa hiyo roho ya uchungu inakufanya kiasi kwamba hakuna baraka yoyote unaiona kwenye maisha yako. Hakuna kilicho kizuri kinachoingia ndani yako, maana chochote kinachoingia ndani yako kinaenda kutafunwa na ule uchungu uliokaa ndani. Ndio ubaya wa sumu, ni kama acid. Ukiingiza kitu chochote kinayayuka, maana kilichomo ndani ni uchungu ndio unakaa ndani. Hakunaga uchungu uliobeba promise nzuri. Hakuna mtu mwenye roho ya uchungu aliyobeba ahadi ya matumaini. Maana chochote kinachoingia kwake kizuri, ukimwambia utafanyikiwa, ukimwambia matukio mazuri, ukimwambia mambo mema, anayapokea. Yakiingia ndani, ule uchungu unaibuka. Uchungu ukiibuka, anasahau ile ahadi nzuri ambayo ameahidiwa. Mtu mwenye roho ya uchungu siku zote, chochote ambacho kitakuwa faida kwake lazima uchungu itafune. Nani ananisikiliza? Hebu inua mikono yako miwili. Fumba macho. Fumba macho. Sema kwa damu ya Yesu, nataka nishinde hii roho. Nataka nianze maisha mapya na hatua mpya kwa damu ya Yesu. Sitaki kutafunwa tena na roho ya uchungu kwa matukio yoyote yaliyonipata, yaliyonitokea kwenye maisha yangu. Kuanzia leo napokea ujasiri ya kuishinda roho ya uchungu kwa damu ya Yesu. Roko shaka manere boshikaraba. Yini manere boshakaba. Naongea na mtu. There is someone I'm talking with. Kuna mtu naongea naye hapa. Mungu anataka aanzishe jambo jipya, lakini shetani amesha kufunga na hiyo roho. Amesha kufunga. Nabarikiwa na Mfalme Daudi. Ukifungua Samueli wa kwanza, hebu nifungulie Samueli wa kwanza. Hebu fungua Samueli wa kwanza. Kanisa unisikilize kwa makini, na maandiko mengi nitakupa, na natamani leo iwe siku yako ya kutoka. Ramakashaka. Tutashinda hizi roho kwa neema ya Bwana. Lazima tuzishinde. Hebu fungua Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ile sura ya 19. Mpe ya nisomee. Shaka nderebo. Soma taratibu. Soma taratibu sana. Soma taratibu sana. Samueli wa kwanza ile sura ya 19. Anza kusema mstari wa kwanza. Taratibu sana.
Samueli wa kwanza kuanzia sura ya kwanza.
Sura ya 19. Samueli wa kwanza sura ya Sura ya 19 mstari wa kwanza.
19. Kisha Sauli
Kisha Sauli
akasema na wanaye Yonathani tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi.
Akasema kwamba wamuue Daudi.
Daudi.
Ndio.
Lakini huyo Yonathani mwana wa Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi.
Ndio.
Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujificha. Na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya babangu huko shambani ulipo wewe. Nami nitazungumza na babangu habari zako, nami nikiona neno lolote nitakwambia.
Ndio.
Naye Yonathani akamsifu Daudi kwa Sauli. Babaye akamwambia, mfalme asikose juu ya mtumishi wake, yani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako. Tena
Matendo yake kwako yamekuwa mema sana, kwa kuwa alitia uhai wake mkononi mwake na kumpiga yule Mfilisti, naye Bwana akawatendea Israeli wote wokovu mkuu. Wewe mwenyewe uliona jambo hilo ukafurahi. Basi kwa nini kukosa juu ya damu isiyo na hatia umuue huyo Daudi bure? Sauli akasikiliza sauti ya Yonathani, naye Sauli akaapa aishivyo Bwana, yeye hatauawa. Basi Yonathani akamwita Daudi, naye Yonathani akamjulisha mambo hayo yote. Kisha Yonathani akamleta Daudi kwa Sauli, naye alikuwa akihudhuria mbele yake kama kwanza. Baada ya hayo kulikuwa na vita tena, naye Daudi akatoka, naye akapigana na Wafilisti, naye akawaua kwa uwaji mkuu, nao wakakimbia mbele yake. Tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjilia Sauli, hapo alipoketi ndani ya nyumba yake akiwa na mkuki wake mkononi, naye Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake. Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akaponyoka kutoka mbele ya Sauli. Nao huo mkuki haukupiga ukutani, naye Daudi akakimbia akatoka usiku ule. Kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani kwa Daudi ili wamvizie na kumuua asubuhi. Naye Mikali mkewe Daudi akamwambia akasema, wewe usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utauawa.
Ishia hapo. Naomba unisikilize. Sauli anatafuta kumuua Daudi. Sauli anatafuta kumuua Daudi. Daudi ni mtu wa aina gani anayetafutwa kuuliwa na Sauli? Daudi amefanya nini kwenye maisha ya Sauli? Naomba niangalie. Naomba niangalie. Daudi amefanya nini kwenye maisha ya Sauli? Daudi ametenda mengapi kwenye maisha ya Sauli? Hebu nihesabu vitu baadhi. Daudi kipindi Sauli alikuwa akiingiliwa na roho mbaya, ilikuwa ikimtesa sana kwa muda mrefu, na ile roho ilikuwa inamwangamiza sana yeye mwenyewe, inampa hasira. Ni roho ambayo ilikuwa inamtesa sana. Biblia imeandikwa kwamba Daudi ndio alikuwa mkombozi wa Sauli juu ya hiyo roho. Maana Daudi alikuwa na ustadi wa kupiga kinanda. Akipiga kinanda vizuri sana, kile kinanda kinamfanya ile roho iliyomo ndani ya Daudi, ndani ya Sauli itoweke, Sauli awe salama. Ina maana bila uwepo wa Daudi, ile roho ilikuwa inamtesa Sauli. Bila Daudi kuhusika kupiga kinanda kwa ajili ya kumsaidia Sauli, ile roho ilikuwa inamtesa kwa muda mrefu. Daudi wakati wowote alikuwa ni mwema kwa ajili ya kuiondoa ile roho ilikuwa ikimsumbua Sauli kwa muda mrefu. Nisikilize sana kanisa. Na hatukuona malipo makubwa sana ambayo Sauli alikuwa akiyalipa kwa Daudi. Lakini Daudi alifanya kwa uaminifu. Daudi alikuwa mwaminifu akijua kwamba anafanya kwa bwana wake kwa heshima, kwa uaminifu mkubwa, ili bwana wake ile roho isimsumbue. Ona maisha yaliyoko leo kwenye maisha ya mtu. Kuna watu umekuwa waaminifu kwenye kazi, umekuwa mwaminifu sana chini ya mtu mwingine, umekuwa mwaminifu sana kwa watu. Yaliyekuja kutokea leo kwa yule mtu ambaye umekuwa mwaminifu kwake, yanakupa uchungu kuliko. Nisikilize sana. Sauli, kuna wakati vita viliinuka kwenye mji wa Israeli, na yeye ndiye aliyekuwa mfalme, na hivyo vita ilikuwa ni Goliathi kupigana nao.
Sauli alishindwa kumpiga Goliati, na Goliati alimtukana sana. Goliati alimtukana Sauli, akatukana na majeshi ya Sauli, akatukana na wote waliekaa kwenye mji wa Israeli. Aibu ile ilikuwa ni kubwa. Alikuwa akiwatukana kwa siku 40 mchana na usiku, asubuhi mchana anawatukana, ndani ya siku 39 anawatukana tu. Sauli alikuwa hana suluhisho. Sauli alikuwa hana namna ya kufanya kwa kuondoa ile roho, kuondoa ile vita ambavyo vilikuwa vikimsumbua muda mrefu. Yeye mwenyewe amekaa kwenye kiti chake hawezi kutatua. Angalia maisha ya mwanadamu. Kuna namna ambavyo umekuwa kwenye kipindi kigumu sana, wakati mgumu sana, na wewe mwenyewe umejitahidi, umeshindwa kutatua kipindi chako ulicho nacho. Kuna wakati umesumbuka sana, umehangaika sana na umeshindwa kujitatulia shida yako. Biblia imeandikwa, Daudi alipofika pale akaingia kwenye ulingo, akakuta Goliati anamtukana mfalme. Goliati anamtukana rais. Goliati anaitukana Israeli. Goliati anatukana na majeshi ya Israeli. Goliati hadi anamtukana na Mungu wa Israeli. Israeli yote kimya, haiwezi kuongea chochote. Israeli yote kimya. Daudi alipoona aibu inaingia kwenye mji yao, aibu inampata mkuu wake, aibu inampata rais wake, akaona ni heri apambane aiondoe ile aibu. Nisikilize kwa makini. Roho iliyekuwepo kwa mtumishi wa Mungu Daudi ni roho ambayo ipo kwa mtu hapa, ambaye unaona aibu ya mji uibebe wewe, unaona aibu ya familia uibebe wewe, unaona aibu ya nyumbani kwenu atilisi angalau uibebe wewe. Hautaki mtu aibike, uko tayari kumsimamia na kumsaidia. Nisikilize. Daudi akasema, angalia, umri wa Daudi ulikuwa ni mdogo. Pale vitani kulikuwepo na kaka zake hawakuweza kupigana, kulikuwepo na watu wakubwa kuweza kupigana. Daudi akaona aingilie kati, ajitose ili apigane vita. Akakubali kuingia. I must fight, nitapigana kwa ajili ya hii aibu, niondolee Israeli aibu hii. Mtu anakubali kubeba aibu yako, mtu anakubali kubeba mateso yako, mtu anakubali kubeba mahangaiko yako, mtu anakubali kubeba yaliyokushinda wewe mwenyewe, mtu anakubali ayabebe yeye. Daudi akakubali kupigana vita na hatimaye akampiga Goliati. Israeli yote ikashangilia, Israeli kafurahi, hata na Sauli naye akafurahi. Mwisho wa siku Sauli alichokifanya, akainua roho ya uchungu, roho ya hasira kwa ajili ya Daudi ili amuue Daudi, aitafute roho ya Daudi na aiangamize. Daudi na akajua na akafahamu. Daudi anafahamu hivi, anayetaka kuniua ni yule ambaye kwenye serikali yake, kwenye maisha yake alishindwa kujitatulia, nikamtatulia mimi. Anayetaka kuniua ni yule ambaye maisha yalimshinda, nikamsaidia, nikamwekea sawa. Anayetaka kuniua ni yule ambaye nimemvika jana, nimemvika kesho kutwa. Anayetaka kuniua ni yule ambaye nimemsaidia ile roho kuitoa ili simwangamize, ndo ananitafuta kuniua. Ina maana maisha ya Daudi angeliishi na uchungu kwa ajili ya Sauli. Niko naongea na mtu hapa. Nani naongea naye? Maisha ya Daudi angeliishi na maisha ya kubeba uchungu. Hivi kweli Sauli anataka kuniua wakati nimemwondolea aibu, nimemuulia Goliati, anataka kuniua? Lakini Daudi alijua siri, akitaka Kushindwa hatima yake, akitaka kushindwa kupokea ufalme wake, nikiweka uchungu tu juu ya Sauli, hatima yangu haitaendelea. Alichofanya Daudi, aliondoa roho ya uchungu. Hakuwa na uchungu, alisamehe. Na kuna majira Daudi alikuwa na nafasi ya kumuua Sauli, alikuwa na nafasi ya kumwangamiza Sauli, lakini Daudi hakuwa tayari, alikuwa anamwachia, akitaka kumuua anamwachia. Nini? Ndani yake roho ya uchungu haikuwemo. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie kuna uchungu na kutafuna. Mshike mkono, mwambie kuna uchungu na kutafuna. Kuna uchungu fulani, sikilize. Kuna uchungu na kutafuna. Anasemaje? Mwambie kuna uchungu, mwambie unatakiwa uondoe leo. Mwambie unatakiwa uondoe uchungu. Uchungu wa aina yoyote unayekutafuna, wa mtu yoyote anayekukosea, mtu yoyote, mtu yoyote. Inua mikono yako miwili juu tena, fumba macho. Sema, Roho Mtakatifu nisaidie, niondoe uchungu kwa rafiki yoyote, kwa ndugu yoyote niliyewahi kumsaidia, niliyewahi kuwa mwema kwake, niliyewahi kufanya mema kwake, lakini leo hii amenigeuka. Lakini leo hii amegeuka, amekuwa mwiba mbaya kwenye maisha yangu, kunitesa na kuniharibu. Ee Roho Mtakatifu, nisaidie leo nisibebe uchungu juu ya maisha yake. Sema tena, Ee Roho Mtakatifu, nisaidie leo nisibebe uchungu juu ya maisha yake. Fumba macho, inua mikono. Unapofumba macho na kuinua mikono, tathmini. Tathmini na uangalie ni nani ambao unahisi kwamba amekuwa ni uchungu, anaharibu hatima yako. Mfalme Daudi angelibeba uchungu kwa ajili ya Sauli, angelibeba uchungu kwa ajili ya Sauli, maisha yake yangeharibika, hatima yake isingeendelea, singeenda, angeishia njiani, angeishia njiani, angeishia njiani. Asingekuwa mfalme wa Israeli. Alimsamehe 7 mara 70. Aliachilia na kubeba uchungu wa aina yoyote. Hiyo roho inakuwa uchungu ambao umebeba juu ya baba yako mzazi, uchungu ambao umebeba juu ya baba yako wa kambo, uchungu ambao umebeba juu ya mama yako, juu ya mke wako, juu ya mume wako. Hautaanza kuona mema mpaka uchungu utoke. Haleluya. Uchungu ambao umeubeba juu ya ndugu zako hautatoka mpaka uchungu utoke. Amen. Hebu nisikilize. Hebu naomba niangalie. Angalie. Sema kwa jina la Yesu. Naishinda hii roho. Naishinda hii roho. Toeka ndani yangu. Sema tena, toeka ndani yangu. Roho ya uchungu niachie. Uchungu inayeua, uchungu inayetesa, inayeua hatima yangu. Toeka ndani yangu kwa jina la Yesu. Kanisa, maisha yana matukio mengi. Lakini unachotakiwa kufanya kwenye maisha yako ni kuangalia hatima yako inaelekea wapi. Naongea na mtu yeyote, naongea na mchungaji anayenisikiliza. Naongea na mchungaji, naongea na watu. Katika watu ambao wanatakiwa walinde sana roho ya uchungu siwatafune ni watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu asipolinda roho ya uchungu anaweza akabeba chuki sana na hasira sana juu ya watu. Mtumishi wa Mungu anaweza akamhudumia mtu kwa kupenda sana, kwa moyo wa furaha sana, kwa moyo wa kujali sana, lakini kesho kesho kutwa yule ambaye unamhudumia atakuacha na kukutukana vibaya, atakuacha na kukusema vibaya sana. Ukiruhusu ule uchungu upande nao kwenye madhabahu, utaharibu hatima ya huduma. Laiti sisi wachungaji, labda nijiongelee mimi, laiti ingelikuwa tuna roho ya uchungu ama tunaruhusu uchungu kwenye maisha yetu, labda kuna wengine tusingewawekea hata mikono. Labda kuna watu hata kumwombea usimwombee, hata kuna mtu kuhitaji Ushauri wa counseling hauwezi ukamshauri. Maana unaweza ukafanya mema makubwa kwa mtu, ukamsaidia kiroho, ukamsaidia kimwili, ukamsaidia kwa namna yoyote, alafu kesho huyo mtu tena akawa ni mbaya kwako na akatafuta roho yako. Ukianza kusema hivi kweli wanadamu wako hivi kweli, yani mtu nimemsaidia hivi, yani yule mtu nimemwombea nikamfanyia hivi, leo hii anaongea hivi kweli. Ukianza hayo, ukibeba hiyo, mchungaji ananisikiliza, ukibeba hiyo, hatima yako itakufa. Hatima yako itakufa. Hauwezi ukafikia malengo ya kuhubiri. Hauwezi ukafikia malengo ya kusimama. Unaweza ukakaa ukasema kanisa naisimamia na wasaidia watu, lakini mbona watu hawafanyi? Ukabeba uchungu. Mimi nakumbuka maisha yangu, laiti huwa naongea hili, laiti ningeruhusu uchungu nisingeweza kusimama nikahubiri. Niliwahi kukaa chini ya askofu mmoja, sina haja hata kuongea jina lake. Niliwahi kukaa chini ya askofu mmoja. Yule askofu nilipofika kanisani kwake, nilikuta kuna vurugu kubwa sana kwenye huduma yake. Wazee wa kanisa wote wako kinyume na yeye. Na ndio maana wazee wa kanisa kuweni makini sana Mungu anapowapa nafasi ya wazee. Wazee wa kanisa wote wapo kinyume yake. Kanisa ina vita vikubwa. Nilipofika pale, nilipofika pale nikamwambia mbona kuna vita vikali sana. Nikamwambia ili kusaidika kwenye maisha yako hapa, hakikisha tengeneza viongozi ambao baadhi hata ukipata mmoja ama wawili wamebeba roho yako, wamekubali kuambatana na wewe, hapo ndio ushindi juu ya maisha yako. Akaniambia nitawezaje, maana siwezi kufundisha. Mimi nikamwambia mimi na uwezo wa kufundisha, naomba nisikize kwa makini. Nikamwambia mimi na uwezo wa kufundisha. Akaniambia basi nakuomba Morris nifundishie hawa watu. Nilifika kanisani, kanisa ni kubwa tu, watu kama hao, kamebanana kidogo, lakini ana spika moja tu ya midi. Spika moja tu hii hapa ya midi ndio anahubiri. Mchungaji mpaka koo limekauka. Maana watu wengi kaspika kamoja anahubiri, kuna kwaya, kuna waimbaji, mpaka yani yeye mwenyewe sauti yake haitoki, vyombo vidogo. Nilipofika pale nikasema hapana. Nikapambana, nikafaulu kuleta vyombo. Nikaleta spika ya midi na bezi, spika ya midi na bezi, nikaweka pale. Kwaya ya pale, kwa kuna kwaya Friend of Glory Singers. Kwaya pale ikafurahia yote. Vyombo vikafika pale nikaviweka. Yeye mwenyewe akaniambia, akaanza kuniita wewe ni jembe langu. Nisikilize. Wewe ni jembe. Akafurahia na uwepo wangu kwenye maisha yake. Nikaweka mabadiliko, hatimaye spika zikawepo pale kanisani. Tukaendelea. Mchungaji nilikuwa nikifika nyumbani kwake. Na ndio maana ukiruhusu roho ya uchungu hauwezi ukafanyikiwa. Naomba mtu naongea, kuna watu naongea nao hapa. Kuna watu naongea nao hapa. Nilifika nyumbani kwa mchungaji, kochi zake zilikuwa sio kochi nzuri. Ukikaa kwenye kochi unadondoka. Nikapata ule uchungu wa kufanya mema kwa baba yangu askofu. Nikapambana, nilivyopambana nikaweka sofa mle ndani. Nikaweka sofa, ye mwenyewe akashangaa. Nikafight, nikaweka sofa ndani. Nikaanza kupambana na kila muasi anayeinuka kwa ajili ya maisha yake, napambana naye ili kumgeuza moyo ili aweze kuambatana na yeye. Nikaanza kufundisha kwa bidii viongozi namna ya kuambatana na mchungaji. Haijalishi hata kama wanamuona ni mtu mwenye tabia gani, lakini lazima ni kiongozi mkuu, hakikisha wameambatana ili wamepokea zile baraka. Nikasimama kwa uaminifu. Na ndio maana ukiwa kiongozi kanisani, kuwa kiongozi ambaye unapambana kwa uaminifu kwa ajili ya kuhakikisha baba yako mchungaji amekaa mahali pazuri. Nilipambana. Siku moja nakumbuka nafundisha viongozi, nikamwona anatoka, sio kwa anatokea mjini. Anatoka mjini, amefika karibu na ofisi yake, kuingia ofisini, akakaa mahali, akakaa hapo, nikamwangalia, nikaona huyu mtu hayuko sawa.
Na ndio maana mtumishi yoyote mwaminifu anayeambatana lazima uwe na macho mengine ya kumwangalia kiongozi wako. Unajua huyu leo hayuko vizuri. Ukimwangalia tu baba yako unajua huyu hapa kuna shida, mfuate umsikilize. Nikaacha kufundisha mapema, nikawaruhusu, nikamfuata, nikamwambia askofu kuna shida gani? Akanificha, akaniambia mimi, nikamwambia mimi ni sehemu ya roho yako, niambie nitakusaidia. Akaambia tuingie ofisini. Akaingia ofisini akaniambia unajua kuna wakati nilikopa hela, nilikopa milioni 25 nikiweka zamana ya nyumba ya mtu. Na hiyo hela ambayo nilikopa na nikaweka zamana ya nyumba ya mtu, kinachofuata sasa hivi tulilipalipa kidogo ikafika milioni 20, milioni 15, lakini tukastaki kulipa, tukulipa tena. Sasa Wadoki wametupiga penalty imeenda mpaka milioni 25, na wanahitaji kesho nilipe milioni 10 ama nilipe yote, ama sivyo ile nyumba inapigwa mnada. Ile nyumba inauzwa. Sasa kumbuka ile nyumba sio yake, ni nyumba anaishi ya mshirika, ndo alichukulia mkopo. Inaambiwa ile nyumba itapigwa mnada. Ananiambia mimi sasa, kumbuka kwenye kanisa lote la wazee wa kanisa, wazee wa kanisa hawana moyo wa kuambatana. Viongozi, ndio maana Mungu awasaidie nyinyi viongozi na wazee, muwe na moyo wa kuambatana. Sema amen. Nilivyoangalia nikasema utafanyaje? Utafanyaje? Sema sijui nifanyaje. Nikamwambia basi twende mahakamani tumtafute mwanasheria afungue kesi ili kumzuia huyu Wadoki, huyu nani plot block ambaye anataka kupiga mnada ya nyumba. Ilikuwa ni siku gani? Na tuko Alhamisi, tunasema hela ipatikane Ijumaa. Isipopatikana Ijumaa mnada unapigwa Jumapili. Hakuna hela. Hakuna hela. Tukaenda mahakamani kuongea siku ya Ijumaa, tukapambana, tukapata samasi, tukampelekea yule unani wakili anaitwa nani yule jamaa yule. Tulivyompelekea jamaa hakujali na hiyo. Ilipofika Jumamosi hela haijapatikana, wakaweka matangazo kupiga nyumba mnada. Wazee wote wanashangilia leo anakoma. Viongozi wanashangilia leo anakoma. Usikae na mtu karibu yako mwenye roho ya uchuki, atakuwa mbaya sana kanisani. Wanashangilia. Nakumbuka kuna mzee fulani hivi yule mzee bwana, Mungu amsaidie. Yaani shangilia wote. Mimi nikamwambia hivi, leo ni Jumamosi usiku na Jumapili ni siku ya ibada, na mnada ni ibada, ni Jumapili. Mnada wa nyumba Jumapili, ibada kuu Jumapili, na mimi na yeye ndo watumishi wakubwa. Kama askofu anatakiwa kuhubiri, asipoonekana kanisani watajiuliza maswali, amesafiri, amefariki, imekuwaje bila taarifa yupo kanisani? Nikamwambia hapa kuna issue, tufanye hivi, twende tukatafute hao walinzi shirikishi wa mtaani, tuongee nao, tuwalipe hela, tuwaambie kwamba, na tuongee na majirani waweke asubuhi pale kuna msiba. Nisikilize, tuweke pale msiba na tuweke na hao walinzi ili tuzuie kwenye msiba hakutafanyika tukio kama hilo. Akaniambia Morris, Morris, jembe langu, jembe langu, jembe langu. Sawa, twende. Usiku tukatafuta mwenyekiti, tukampa hela kidogo, akaleta watu. Tukaleta watu asubuhi mapema siku hiyo Jumamosi, nataka kwenda nyumbani kwangu kulala. Morris, nataka kwenda kwako, utaniacha? Lala hapa. Hataki nimwache, anaomba nilale. Nikalala kwenye kochi hiyo za kutoboka. Nikalala hapo asubuhi mpaka asubuhi naamka, magari yameshafika pale. Ilikuwa ni wapi kule kona ya Bwiru, Bwiru kule, Bwiru kule, nyumba za kule zina thamani sana. Magari yameshafika pale kupiga mnada. Mke wake alivyoona hivyo pressure, nyumba ya watu inauzwa. Mama mwenye nyumba watoto wake wakainuka juu. Hii nyumba ikiuzwa, si kwamba eti yani anza kutafuta tu roho yako utaitoaje, maana lazima tuitoe wenyewe. Haleluya.
Mwanamke pressure. Watoto walikuwa bado wadogo, tukawafungia chumbani wasione ile tukio, maana ilikuwa ni issue kubwa. Baba hana cha kufanya. Wazee wanakuja wanasema sasa utafanyaje askofu? Wanaongea naye kia. Si uchukue tu hii gari, si uchukue tu hii gari tuiuze. Mimi nikamwambia mzee tupishe, niliwafukuzaga leo wazee, mmoja ni marehemu leo. Nikatoka nikabeba ujasiri, nikaomba kibali kwa Mungu, nikaenda kwa yule Makile, anaitwa Makile. Nikaenda kwake nikaongea naye. Sasa ile gari walikuwa na jioni ya kwangu, maana wangelijua ni ya jamaa wangeichukua. Walikuwa na jioni ya kwangu, nikitoka nayo pale nikaenda nikaongea, nikamwambia mimi nataka hii gari niiuze, naomba mnipe hata wiki moja. Nitakapouza gari nitawaletea hela. Hamna, nikaongea na yule Makile, Mungu wa ajabu. Kwanza sikuamini. Watu wameisha kuwa wanasubiria mnada. Akasema kweli kweli kabisa Morris, kweli kweli. Basi sawa. Akafika akachukua maiki, akasema jamani tumeahirisha mnada. Watu wana magari pale, imekwaje? Tumeahirisha mnada, tutatangaza siku nyingine. Hebu tuondoke. Wakaondoka. Mimi narudi ndani, ananikumbatia. Umefanyaje Morris? Umefanyaje? Umefanyaje? Kaambia Mungu ameshafanya. Kwa hiyo inakuwaje? Nikamwambia yani sio inakuwaje, vaa haraka twende kanisani tuwahi ibada. Maana imeshafika saa 6, tukimbia haraka tuwahi ibadani. Maana na ibada kule kunaishi. Akaambia sijui kama nitaweza kuendesha gari, wewe nenda. Akafafa akafafa, nikamwambia sikiliza, ukifika kwenye madhabahu usiongee haya. Usianze kusema kwa kuna tukio. Wewe fika kwenye madhabahu mzee, piga gombo. Na mimi nilikuwa nampenda, alikuwa na roho ngumu yule jamaa kama jiwe. Sema haleluya. Nikamwambia ukifika kwenye madhabahu piga. Jamaa akasema sawa. Akafika kwenye madhabahu tukakuta wazee wameshachagua mchungaji wao. Yaani unajua kanisa ni hatari sana. Uongozi ukiwa hauko vizuri ni hatari. Wameshachagua mchungaji wao, wamemweka kwenye madhabahu ndio anahubiri. Nakumbuka yule jamaa anaitwa Dani. Pastor Dani. Sasa mimi ikafika, sasa ananiambia sasa mbona tunafanya? Nikamwambia wewe ingia ofisini. Mimi huyu jamaa nimuoneshe anipishe, nije nikukaribishe. Sasa namuonesha anipishe, wazee wanamwambia endelea. Sikiliza hii ligi. Naambia anipishe niingie ili nimkaribishe askofu. Wazee wanamwambia endelea. Alafu anamwambia wewe tuachie mambo yako hapo. Maana wazee wa mji nimewakuta. Nimewakuta. Wameshaweka kwao. Ha? Nikamfuata askofu nikamwambia hapa kuna issue lakini ngoja ngoja wewe tulia. Hawataki hapana madhabahuni. Ikabidi nitoka ofisini nikaingia moja kwa moja madhabahuni, nikachukua nikamnyang'anya jamaa maiki. Kanyang'anya maiki, nikabidi niongee, Mungu atafanya miujiza. Yeye nilikuwa na kibali sana. Nikifanya watu wanashangilia. Naambia leo ame mafuta ya ajabu, tuko kwenye maombi ya asubuhi. Wengine ambao wanajua kimya kimya wanasema Na piga piga. Wengine wanashangilia wasiojua. Wanaijua wanasema yani tapeli mwenzio huyo. Ndio mimi naitwa. Sema amen. Nataka nikufundishe kitu. Baadaye nikamkaribisha, alivyoingia naye akapiga. Kapiga, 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 kapiga. Tukamaliza ibada. Nikasema afadhali. Tukamaliza ibada, watu wakaenda, tukahudumia, tukaenda, issue kabaki sasa kesho kinachofuata ni nini? Kesho akamwambia tuende mahakamani. Sasa mahakamani, tulivyoenda mahakamani, wale wadoki wakaitwa mahakamani ili tutawalipa hiyo deni. Sasa yule mama mwenye nyumba yake, watoto wameinuka, wanataka nyumba yao na hati ya nyumba yao. Ikabidi waende moja kwa moja kwa RPC. Kipindi hicho alikuwa RPC Mario, yule marehemu yule. Wakaenda wakashtaki ya kwamba kuna mchungaji amegushi hati akaichukua ili nyumba yetu tunataka kuuzwa. Sasa mchungaji akaanza kutafutwa, askofu anatafutwa. Sasa ikabidi ibada za katikati mimi ndo nahubiri, wakipiga macho sio yule. Jumapili nahubiri mimi, wakipiga macho sio yule. Siku moja tu tukanaswa.
Alivyonaswa huyo ndani. Nikafuata wazee, acha afie humo, wanaongea hivyo. Acha afie humo. Atakoma na utapeli wake. Hiyo hela alivyoipata alipeleka wapi? Pata hiyo hela alienda kununua mapikipiki, mabajaji. Unaona wachungaji wema, tukipata sisi hela tunajenga kanisa, tunaweka maneno yenyewe mnatuchukulia tu kawaida. Aliyesema amen abarikiwe kwa kweli. Yaani sisi tunapata hela, tunajenga kanisa, tunaweka makenchi, tunakomaa. Tukipata hela tunapambana na ya kwetu. Tukipata hela kanisa lina, yeye alivyopataga hiyo hela milioni 25, alinunua pikipiki kama 10. Akanunua mabajaji. Sasa ni vitu vya kuharibika, vikaharibika vyote, havijaleta, havijarudisha hela. Nikamwambia mzee, hata kanisa ungejenga kanisa Mungu angekutetea. Lakini kwa nini ununuaga mabajaji? Nisikilize, akawekwa ndani. Sema amen. Sema amen. Alipowekwa ndani na nikapanda mpaka kwa RPC Bario kuonana naye mimi kwa kibali Mungu alichonipa. Maana wazee wote wanasema acha akome. Viongozi kwa mke wake pressure juu. Naanza kuogopa kumpa taarifa. Nikabidi nisimame mimi peke yangu kufight nimtoe jamaa. Sema amen. Nikaenda kwa Bario akaniambia andika barua, lakini hawezi akatoka huyu jamaa mpaka hati ipatikane. Na hii azaminiwe mpaka ile hati ipatikane. Tafuteni namna ya kutoa ile hati ya ule mama pale, wekeni hati nyingine. Yule mama hati yake toke, maana wakasema kwamba yule mama pressure imepanda, anataka kufa kwa sababu nyumba yake inataka kuuzwa. Na maana huyu mama akifa, sababu anasababisha mauti ni nani? Askofu. Sasa hakikisheni yule mama akiona hati yake tutaokoa maisha yake. Bila hivyo jamaa hatazaminiwa humo ndani. Sikiliza mziki. Hatuna hela, lakini Roho wa Mungu anatawala. Sipati ushauri kwa mtu yoyote. Wazee watu walikuwa wakiwahudumia ndio wanapiga kelele. Na ndio maana Yesu kweli alisema Mungu asamee kwa maana hawajui. Maana angebebaga uchungu, aliyewaponya macho ndio wasema asulubiwe. Aliyewekea mkono ndio asulubiwe. Amen. Ikaenda alipokuwa ikifungwa Central, ikifika usiku naongea na wale wa jamaa, silali humu ndani. Na wapa hela wale wa jamaa wanamtoa nje, analala kwa nje, asubuhi mapema wanamrudisha tena. Kuna mpelelezi mmoja anaitwa Julius, wakasema huyu jamaa amefanya utapeli, lazima tumweke kwenye gazeti. Nikaanza kupambana siwekwe kwenye gazeti. Akasema wewe na wewe tutakuweka. Nikamwambia sawa tu. Nilikuwa razi kwa lolote lile. Nilikuwa tayari, kwa nasema hata nikifa nafanya juu ya Mungu. Nikapambana, nikamfuata mzee mmoja, hata mzee William. Nimetaja. Nikamwambia mzee, si una nyumba wewe? Lete hiyo hati yako ya nyumba. Twende tumwekee pale ili jamaa atoke, tulipe deni taratibu. He, watoto wataniua, siwezi. Jamaa akaacha. Nikamfuata mzee Samson. Nikamwambia mzee, si una nyumba, leta hati. Akakataa, siwezi, akaondoka. Hapa ishu. Na ndo wazee. Hebu shika moyo wako kwanza. Hivi una moyo kweli? Hebu shika moyo. Shika moyo. Mwambie uko tayari kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Uko tayari kupambana juu ya mchungaji wako. Uwe razi. Kanisa katika vitu ambavyo mchungaji anatakiwa ajisifu ni hivi. Anapata watu ambao they are fight kwa ajili yake. Yuko tayari kupambana. Wazee wote wakakimbia, hakuna anayetoa hati. Nikasema hapa huyu jamaa mtoaji, askofu na mtoaji. Kumbuka inaenda Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumapili tena na yeye ndani. Ndio watatujua sasa matapeli. Nikamfuata Martin, nakumbuka Martin, Pastor Martin, nikaongea na Martin. Nikaongea naye sana. Martin akanielewa. Nikaenda nikapeleka ile hati, nikamdhamini jamaa akatoka. Akamwambia Morris, umefaulu kunidhamini, umefanyaje? Nikamwambia nimefanya tu, umetoka. Morris, ilibidi nakumbuka tuko kwenye gari, akapaki gari, akanikumbatia kifuani, ananililia kifuani. Yule mzee yule analia. Akamwambia Morris, utakujaga uniache? Mimi nikamwambia, mimi sio ndakuja nikuache. Mimi nimefundishwa kuambatana. Mimi nitaambatana na wewe. Mimi niko radhi. Ikifika majira yangu kwenda kuanza huduma yangu nitaenda. Nikamwambia hiyo haina shida Morris. Morris una roho nyingine wewe. Nikamwambia endesha gari twende.
Tumekaa siku mbili, mke wake naye akakamatwa, maana ile kugushi ni maandishi ya mke wake. Akakamatwa akawekwa ndani. Mwanamke yuko ndani, pressure imejaa, atafia ndani. Nikamtafuta mama mmoja tu Mariziki, nikamwita Mariziki, njoo tumdhamini mama. Nikapambana mama, nikamdhamini, akatoka. Nikaimaliza hiyo kesi. Tukaanza, nikamwambia sasa mzee, anza kulipa hii hela. Wadoki wakampa miaka miwili ailipe hiyo hela. Nikamwambia pambana sasa ulipe hiyo hela. Akaambia Morris, Mungu akusaidie sana. Nikamwambia amen. Ikafika majira yangu nikamwaga, naomba niende nianze kanisa yangu. Nilipoongeaga hivyo ndo hatua ya kwanza nikamuona akanitukana sana. Akanitukana. Nikamwambia afu nilichukuaga mke wake ndio nenda naye ofisini. Nikamwambia nimefanya kwa uaminifu wangu na nimekwambia hapa napita, naomba nianze kuanza huduma. Akanitukana. Alivyonitukana nikashtuka. Nikataka kupata roho ya uchungu. Nikataka kupata uchungu. Anaweza akanitukana huyu kweli, kwanza angebarikiwa. Baadaye nikatulia. Nikasema how comes this? Maana nilitegemea anaweza akasema jamani, sijui nifanye nini juu yako ili uende ufanyikiwe. Baadaye nikamwacha, nikaenda nikaja hapa Buhongwa chini ya mti wa mwembe pale. Hapo chini, hapo chini inaitwa shiri gani ile? Sio hiyo. Chini ya mti wa mwembe nikafanya fanya majani, kuna kiwanja cha mzee mmoja tu Duncan, nikamlipa ile, nikaanza kanisa pale kwa hali ya shida sana. Shida sana. Chini ya mti watu baadhi wanaanza. Niko na watu pale. Mtu akipita pale anafikiria nafanya msiba pale. Nikapambana na ile ya pale. Baadaye nikafaulu. Nikafaulu kupata tumabati. Nakumbuka mume wake na huyo mama Sangawe. Mume wako mzee Sangawe ndo alinipaga hizo bati ya kuanzia. Mungu ambariki Sangawe. Aliponipa hizo bati nikaanza humo ndani. Waeneo wote wa pale wanajua nilivyoanza. Nilikuwa nashtakiwa sana polisi kwa sababu nilikuwa napiga majeshi kweli kweli. Nikipiga maombi nalipua vitu vyao. Piga maombi nalipua vyao. Inabidi wanipeleke polisi. Wakipeleka polisi yeyote ambaye ameingia kinyume, Mungu alikuwa anawaua. Kuna watu walikufa kufa mle, ikabidi waniache. Wakaniacha. Nimekaa pale nikasema hapana, siwezi kufanya huduma bila usajili, acha nianze usajili wangu. Baadaye yule jamaa alinifuataga akaniambia, Morris, shida tena imetokea, naomba unisaidie kufundisha watu. Nikamwambia sawa, roho njema. Nikaanza kwenda kufundisha, nafanya huko nafanya na kule, naenda nafundisha viongozi. Tumekuwa hivyo. Baadaye nimeanza usajili, nikamfuata nikamwambia, mimi nimeanza usajili, nimeshafika kwenye hatua nzuri, na wewe huduma yako haina usajili, anza nao pia usajili. Nilivyoongea hivyo tu, roho mbaya kutoka kwa Bwana. Hii ni roho mbaya kutoka kwa Bwana au ni roho kutoka kwa nani? Sauli si ilikuwa roho mbaya kutoka kwa Bwana? Roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamwingia. Utasajirije? Haiwezekani. Nikamwambia, kiaje? Hamna. Kama unataka kusajili wewe, unajua uko chini yangu, mimi niko chini yako. Kwa kama ni hivyo utoke hapa. Nikamwambia, kiaje umekuaje mzee? Mimi naongea hivyo kama masiara Jumamosi, siku ya Jumapili. Na tena Roho Mungu ananiambia, nikashindwa kuhubiri mimi. Nikamwacha mama mmoja ahubiri. Siku ya Jumapili mama anahubiri defender, akaenda kwa OCD. Ai. Akaenda kwa OCD akaongea naye, akampa hela OCD. OCD akamwambia OCD, kuna mchungaji mmoja kibaka anataka kukimbia na mali ya kanisa, tuwahi haraka tutamkuta amekimbia. OCD akampa defender na askari wana mabunduki. Tupo ibadani. Tupo ibadani tunaona maaskari na mabunduki. Wakampigia OCS simu wa hapa Buhongwa. OCS akasema kibaka yupi? Mchungaji jambazi. Morris huyu. Morris huyu ambao mwenye tunasuluhisha yake kanisa lake hapo, wanasema na you know, hamna, sio kweli. OCS akabidi atoke Buhongwa akaja.
Maana huyu jamaa alikuwa rafiki yangu. Alipokuja akasema hapana, hapana, hebu tulieni kwanza, ficheni hizo silaha zenu. Ficheni hizo silaha. Wana mabunduki hivi. Ikabidi ule jamaa akaingia kanisani na watu wake. Eti waje wanifunge kwenye madhabahu, wanifunge, waniweke kwenye defender, alafu waweke tu mchungaji mwingine, huyu sio mchungaji wa hapo. Sasa watoto walivyoona wakataka kutaharuki kufanya vita, kaambia hamna. Tukaingia ofisini na OCS, kaambia kuna nini? Mimi nashangaa. What this? Akaambia Morris, hapana, hebu tuende kwa OCD ambaye anawaita. Tukafunga ibada tukaenda kwa OCD. Kufika kwa OCD tukamkuta OCD hayupo. Mimi nikaanza kujiuliza hivi, nikaanza kupata ile hali hivi, askofu unaweza kunifanyia mimi hivi? Unaona uchungu kushinda roho ya uchungu. Yaani mimi nilikuwa nashindwa kuongea na msubalia, nikitafakari mimi ndo nimemfungua, alitaka kufungwa yeye. Alikuwa na shida yeye. Hata nileteaje mimi askari? Sasa nikisema hivi, hivi nini wewe? Nikaona shangaa. Baadaye yule mama ambaye ni msaidizi wa OCD akasema hivi, hii kesi ni ya kanisa, sisi haituhusu, nendeni kwenye umoja wa makanisa. Aliposema hivyo, kumbe wakashaongea na OCD, akabadilisha kesi, hamna, wamenitishia kuua, wamenitishia kuniua. Nikamwambia hivi, huyu mtu anatafuta nini roho yako? Ule mama akamwambia hivi, wewe ni askofu ama ni nani? Mbona una nafsi ngumu sana? Ikabidi mama akampigia OCD, kumbe akashaongea, akamwambia mweke ndani huyo. Nikawekwa ndani kwa siku ya Jumapili. Nilivyowekwa ndani, nilivyoingia ndani, roho ilitaka kuvamiwa na uchungu wa ajabu. Nilisikia nimevamiwa na uchungu. Niko mle ndani nikasikia kulia, sio uchungu, nilikuwa navamiwa na uchungu wa mauti. Nilisikia kama uchungu wa mauti. Anayeniweka ndani ni mtu ambaye nilipigana asifungwe yeye. Ni mtu ambaye nilipambana awe salama. Ile hali nilivyolipata nikahisi jasho kali sana. Nikamwomba afande, wakanitoa pale, wakaniweka sehemu moja nikatulia. Afu baadaye nikaanza kumsihi Mungu niondolee uchungu. Jumatatu anataka kanisa vitu vyote vichukuliwe. Tunaitwa kwa OCD. Nikawa namwambia Mungu nisaidie. OCD ananioje, nasikia kulia sana. Ananiambia kwa nini unalia? Nikamwambia, nikawa namsonta kidole hivi wewe. Mke wake mwenyewe akapiga simu, usimfanyie Morris hivyo. Nikampigia mzee simu Kigoma, akasema hebu tuinue vita na ujamaa. Ndugu zangu hata kuinua vita, akamwambia hapana hapana, mwacheni. Baadaye OCD anaweka utisho kwa sababu ya hela. Jumanne nilivyozaminiwa nikaenda wilayani kwa mkuu wa wilaya, nikaonana na Dasi pale. Kipindi nafanya process za usajili, Dasi anafahamu. Umoja wa makanisa wanafahamu. Dasi alivyosikiliza akampigia OCD simu. Ikabidi jamaa akaitwa. Alivyoitwa alikemewa sana. Baadaye akaambiwa nendeni, nawapa option mbili tu. Nendeni kwa makanisa, mimi na maamuzi hapa tayari. Nendeni kwenye umoja wa makanisa mkae muongee. Kaeni kwenye umoja wa kanisa muongee, afu mniletee ripoti hapa. Kwenye umoja wa kanisa sio memba. Ikabidi alipe hela ili awe memba. Nakumbuka tunaenda kwenye kikao, tulienda na Daudi, tulienda na nani yule Joakim. Kwenye kikao kina Daudi wanataka kupigana kwenye kikao. Mimi natulia. Nikamwambia mzee, hebu niambie shida yako ni nini? Shida yangu ni vitu vyote vilivyoko mle kanisani. Na pale utoke. Nikamwambia okay, chukua vyote. Ha? Hao wakakataa, haiwezekani. Haiwezekani, mwacheni achukue. Hamna.
Wale maaskofu wenyewe wakasema haiwezekani. Baada ya mimi kueleza wakasema hivi hivi, unataka kumfanyia mtu kama huyu hivyo? Wale maaskofu wakasema haiwezekani. Mimi nikamwambia mpeni tu vitu. Nikamwambia acha mpe. Mpe. Nikampa viti 50, nikampa magitaa, nikampa mabusta, nikampelekea, nikampa. Nikampa maspika haya ni mapya haya, nikampa. Wale maaskofu ambao tumekaa kwenye kikao hawakubarikiwa. Ikabidi wakasema tunaomba tuje kanisani kwako ili tuongee na watu kuwatia moyo. Hivi mlikuwepo wangapi walikuwepo kipindi? Mlikuwepo nyie? Ikabidi waje ili watie moyo, maana hawakufurahia na kile kitendo. Baada ya hapo namshukuru Mungu sikubeba uchungu. Amen. Sikubeba uchungu na sikubeba roho ya hasira juu yake. Nilimsamehe na nikamwachilia. Laiti ningelibeba hasira na uchungu, ningeendelea kihuduma. Haleluya. Nisingeendelea, ningeumia. Maana nilikuwa naumia muda wote nikiwaza tu, hivi inawezekana? Afu mchungaji, nasikia kuichukia utumishi. Nilikuwa nasikia kuchukia kazi ya Mungu. Nilikuwa nasikia uchungu wa kuchukia kabisa. Kumbe maaskofu wanataka uwe. Nilikuwa nachukia, lakini Mungu alinisaidia. Toa hiyo. Nilitoa hiyo roho. Nikaondoa kabisa leo tukio, nikasamee. Mimi mwenyewe ndo ibada imeisha, nikabeba vitu nikampa. Watu walishangaa sana. Baada ya hapo nikatulia kwenye maombi ya kumwomba Mungu. Haikupita miaka Mungu akatupa eneo. Haikuisha miezi Mungu akatupa vyombo. Leo wetu tunajenga, nenda kanisani kwake, hii jengo hawezi akafikia hili jengo. Hawezi kamwe, na mpaka atazeeka hataweza kujenga jengo kama hili. Hili jengo tu halijaisha na litaisha, huu mwaka lazima litaisha. Yeye hawezi, jengo linataka kumwangukia, hawezi kuijenga. Hawezi. Hakuna popote alikoendelea. Nini? Roho ya chuki kwake inamkamata. Roho ya uchungu iko ndani yake, inamtafuna mema. Mimi nimeachia, inanipa mema, nasonga nayo mbele. Amen. Si rahisi kumsamehe mtu wa namna hiyo. Si rahisi kuondoa chuki. Ningebeba uchungu sana. Siku moja tunakutana kwenye msiba wa marehemu Isaya. Ananiona Morris, ananifuata taka nikumbatie. Na mimi nikamkumbatia, nikamwamkia. Nafikiri wewe hata ungemtemea mate. Nikamwamkia. Mke wake akaniambia, Morris, wewe ni mwanangu. Morris, sasa nikasahau ulichokifanya. Hey Morris, mimi nikamwambia na mimi wewe ni mamangu. Siwezi nikawasahau mama. Yeye na akamwambia Morris, vipi? Bado unaendelea tu kunawili bwana. Ndio akaniambia unaendelea kunawili tu, nikamwambia kwa neema ya Bwana. Akuamini. Akuamini. Akuamini jamaa. Namcheka naye. Kwa nini? Nilijua siri. Shetani ananitafuta ili tu aniwekee uchungu, aharibu hatima ya utumishi. Na kweli angeharibu, maana nilikuwa natamani hata Mwanza nitoke. Sikuwa natamani hata Mwanza, si tu kutamani, sikuwa sitamani hata utumishi, sitaki. Na shangaa mtu mtumishi wa Mungu nilifanya hivi, anaweza kaniletea defender. Alafu ananiambia eti nimemtishia kuua ili wanifunge. Wakati mimi nimemfungua ndani. Hebu mtu mmoja aondoe uchungu. Haijalishi mtu amekufanyia nini. Mpaka muda wangu umeenda na shinda sitamalizia somo langu. Hii wiki lazima nilimalizie. Hii wiki nitaenda na wewe mpaka roho ya uchungu ikuache. Nitakupa sababu za roho ya uchungu. Sio tu kufa. Mtu ana uchungu leo mwenyewe, anahisi amechelewa kuolewa. Anahisi amechelewa. Nitakupa vyanzo vya uchungu. Kuna mtu anahisi anachelewa, anakuwa tuna uchungu wa kujilaumu. Yaani Wakisikia mwingine ametangaza uchumba, ndo inampa uchungu kweli kweli. Kuna mtu anajitafuna, anahisi anachelewa kupokea baraka. Kuna uchungu si lazima ufanyiwe na mtu, uchungu wewe kuhisi umechelewa kuingia kwenye muujiza. Hii wiki utanielewa. Una uchungu tu hivi Mungu, unaona sasa maombi ya watu wenye uchungu. Mungu, mbona mimi umenisahau? Umenisahau Mungu. Unapowazuru wengine mimi usinipite. Mungu naomba, naomba. Yaani uchungu anahisi Mungu amemwacha. Mungu hajakuacha. Ondoa uchungu. Haleluya. Ondoa uchungu kaanza kwa nani? Mimi nilishindwa kuendelea, nilishindwa. Laiti ningeruhusu uchungu nisingeendelea. Mungu alinisaidia akaniondolea uchungu mapema. Inua mikono yako, fumba macho. Sema, Roho Mungu nisaidie. Nyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda. Nyunyizia maji ukame, uachi ninyauke,
Ona kupenda.
Mungu hakuniacha wakati ule wa ukame wangu.
Amen.
Ilifika hatua nashindwa hata kupokea simu, nilikuwa nazima simu zote, sitaki kumhudumia mtu yoyote. Nahisi uchungu moyoni. Lakini Bwana alinyunyizia maji wakati wa ukame. Ondoa roho ya uchungu. Nyunyizia maji wakati wa
Ukame,
uachi
ninyauke, ona kupenda.
Unyunyuzie maji, haleluya.
Uninyunyiziaye maji
Ya karabush.
wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda.
Unyunyizie maji rabu.
Uninyunyiziaye maji
Hey.
wakati wa ukame,
Ondoa uchungu.
huachi ninyauke, ona kupenda.
Oh, unyunyizie maji.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda.
Imba tena, nyunyuzie maji.
Uninyunyiziaye maji
Simama hapo ulipo, inua mikono yako juu.
wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona
Orobo. Oh.
kupenda.
Mwambie tena Bwana, nyunyuzie maji rabo.
Uninyunyiziaye maji
Oh.
wakati wa ukame,
Inua mikono yako miwili juu.
huachi ninyauke,
Mwabudu Bwana.
Mnyunyizi wangu, ona kupenda,
Nakupenda.
Nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda,
Nakupenda. Mwabudu Bwana.
Kupenda,
Inua mikono yako mwabudu yeye.
Nakupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda,
Nakupenda.
Kupenda,
Hallelujah.
Kupenda,
Lete kabodo rubosha. Makande. Tekete. Inabakosha. Urina mayete. Shekaraboyataba. Hey. Nakupenda. Fungua moyo mwabudu Jehova reke shaba. Achilia, achilia. Achilia yateka. Nakupenda. Fungua moyo mwinue Bwana rebosha. Aketetete. Shatende. Kokorobo. Shate kamane. Inua mikono juu mwambie Bwana. Nakupenda. Yekererebo, yekererebo. Yeteka. Nani anayefungua kinywa na kuomba? Nani anahitaji uwezo mpya? Oh. Nakupenda. Pokorina makandereboita. Omba, fungua kinywa, mwambie Baba, nipe roho, nipe roho ya ujasiri, niondolee uchungu ndani yangu, niondolee uchungu wa aina yoyote Yesu. Ekanderebosha ai. Pokea moyo mpya, pokea roho mpya, pokea wazo mpya, bubujika ndani ya moyo wako. Acha kujizuia, ondoa uchungu. Haijalishi ulimsaidia, haijalishi umemhifadhi, haijalishi ulimlea amekuacha vibaya, haijalishi umemlea amekuacha vibaya, haijalishi umekuwa msaada wake amekuacha vibaya, haijalishi umetenda mema kwake amekuacha vibaya, haijalishi, haijalishi.
Ekaleleboshapa. Kuna jambo jipya Mungu anataka kufanyia. Liko jambo jipya, ondoa uchungu moyoni mwako. Haijalishi amekutesa kiasi gani, haijalishi ile tukio limekuumiza kiasi gani, haijalishi limekupa uchungu moyoni kiasi gani. Fungua moyo wako, achia. Fungua moyo wako, achia. Mwachie baba yako, mwachie mume wako, achia ndugu yako, msamehe mdogo wako, samehe rafiki yako, msamehe. Ondoa uchungu, anza upya. Mungu ana haja na wewe. Ondoa uchungu, wale waliyefanyika majaribu kwako, wale waliyefanyika uchungu juu ya maisha yako. Najua wamekujeruhi sana, najua wamekujeruhi sana. Achia, liko jambo jipya. Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu, kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Oh, Baba yangu, oh, oh, Baba yangu, oh, Mungu wangu, kuinulia.
Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Jehova. Bokori nama shakapa. Inamara. Yikapokosha. Samehe. Ondoa uchungu. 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 Sema naishinda hiyo roho kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo mimi ni kiumbe kipya. Hiyo roho zote za uchungu nazishinda leo kwa jina la Yesu. Sema nazishinda zote kwa jina la Yesu. Inua mikono yako. Ni muhimu sana operation ifanyike. Hii wiki inakuhitaji sana. Na lazima utashinda hilo. Hautarudi kama ulivyoingia. Mungu anaacha na wewe. Uchungu utaondoka. Haijalishi ni wa aina gani, utaondoka. Na dakika mbili ya kuomba ya maombi. Waliokuwa na mimi kwenye ibada ya Alhamisi, nilisema utakuja na sadaka yako maalum maalum kwa ajili ya ukombozi ya roho yako, kuitoa kwenye sehemu ya roho ya mauti na roho ya uchungu. Waliokuwa na mimi Alhamisi, sema utabeba sadaka yako maalum. Na kama umetii, na wewe kama ndio unasikia, ile hela uliyebaki nayo, sadaka maalum ama nataka nikuongoze maombi ya kuitoa roho yako kwa sehemu kwenye roho ya uchungu na roho ya mauti ya kuangamiza vitu. Nitamke neno alafu niende nifunge ibada yangu. Ibebe hiyo sadaka maalum. Kwenye wingu unapopita ndio wingu ambao unatakiwa utumie hekima na ujanja ya wewe kutoka. Nimesema kila napokuwa na wewe lazima nihakikishe na kutoa kwenye kifungo cha kiroho, nikuweke salama. Beba sadaka hiyo mahali. Wewe umeandaa 10,000, wewe umeandaa 5,000, wewe umeandaa 2,000, wewe umeandaa 1,000, ni wewe umeandaa 20,000. Imani yako, sadaka yako maalum ambao umeibeba, sadaka yako maalum ambao umeibeba, pita nayo mbele. Nataka nifanye ukombozi, ni sekunde mbili tunatamka neno. Pita mbele na pongezi kibebe sadaka. Jonambe, nimesema wengine tunahitaji sadaka maalum hata juu ya watoto wetu, juu ya ndoa zetu, kazi zetu, familia zetu, ambaye ni sadaka maalum utaidedicate. Asiyetii sauti yako.